Wenyekiti mbalimbali wa bodi za vyuo anuai katika kaunti ya Busia wameelezea hofu yao kutokana na kile wanachosema ni kuzorota kwa vyuo anuai katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya chuo anuai cha Nambale Leonard Muruai, walishtumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kutelekeza taasisi hizo baada ya kugatuliwa, huku miradi ya vyuoni humo ikikwama kutokana na utepetevu wa uongozi wa kaunti. Aidha, wamedai kuwa suala la ufisadi katika serikali hiyo limelemaza pakubwa miundo misingi na ukuaji wa taasisi hizo za mafunzo kwa vijana licha ya fedha za makadirio zinazotengwa kila mwaka wa kifedha ili kuweza kuboresha mazingira ya masomo ya vyuo hivyo.
It's a budget that is made by our managers every year, every year. Eh? Ya kuwa funded, lakini hiyo pesa haifiki kwetu, haifiki kwa management, haifiki kwa principal. Our capitation is not funded. Capitation is part of that.
Wanafunzi wanakuja, wanakaa, hawapati masomo, there are no facilities. Vile vile nambari ya walimu, we are sometimes forced to hire their services, but we don't have any money to pay them.
Naomba tu ya kwamba tafadhali county government.
Namna tukiachana na taarifa hiyo, tukielekea